Ukimuita anaitika, na akiitika anafanyaje? Anafanyaje? Anatuonyesha show. Haleluya! Mwambie tena jirani yako, Mungu akiitwa anaitika, na akiitika anatuonyesha show. Ninatamka kwa jina la Yesu, mwaka huu Mungu atakuonyesha show zake. Si wenzetu wa ST Bongo na wanaotufuatilia kwa njia ya television na kwa njia ya mtandao, inawezekana wengine leo ni mara yao ya kwanza kujiunga. Leo ni siku yetu ya pili ya maombi yetu ya siku 12, na hatutakosa hata siku moja. Na mke wangu leo asubuhi alikuwa na appointment fulani ya wageni wake fulani wamekuja kutoka nje, na wamemuomba wakutane naye kwenye saa 11. Sasa akaniambia, guys, if it is the business contract it can wait. Muda huo ni muda wa maombi. So I want us to be as serious as we can to grab our days. Kukamata hizi siku, kukamata mwaka huu mpaka kitu kitokee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamwamini Mungu, liko jambo atafanya kwenye maisha yetu. Hakuna mahali Mungu aliitwa akaacha kuitika. Throughout the Bible, kila mahali kwenye Biblia Mungu alipoitwa aliitika. Nataka umtie moyo jirani yako, mwambie Mungu alipoitwa zamani Haleluya. Alipoitwa aliitika, na akiitika anafanyaje? Yeremia sura ya 33. Mwingine anaweza akawa hajui, anazungumza vitu gani? Stahili heshima, utukufu. I thought ungeendelea na ule wimbo. I thought so. You are not in the spirit. That was the song. Yeremia hii tunasoma kumsaidia yeye ambaye haelewi show za Mungu. 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Hii ni mistari yetu basic ya kumdai nayo Mungu. Biblia inasema ahadi zake ni ndio na amina. Kila siku inayo prayer point yake. Lakini tunayo mistari yetu ya utangulizi ambayo hiyo inatupa standing ground ya kwenda nayo mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama ndo mfungo ndugu yangu, hata mimi nataka kuitikia. Baba, mfungo umekutaiti. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma.
Niite kuitikia.
Tusome wote.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Twende.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Niite nami nitafanya nini?
Nitakuitikia.
Kwa hiyo kama hujasikia akiitika, angalia namna yako ya kuita. Maana yeye alisema akiitwa ana niite nami nitakuitikia, alafu nami nitakuonyesha.
Itika. Nami nitakuitikia.
Kwa hiyo haitwi alafu anakuja kibubu. Sema Mungu akija haji kibubu bubu. Hey, anakuja na mapicha picha. Huu mwaka kwa jina la Yesu,
Amen.
Sema miezi 12 tutakuwa tukiombea siku moja kwa mwezi mmoja. Pamoja na kwamba nimesema hivyo, watu wa Mungu tusikariri. Kuna vitu vingine tunavihitaji kila mwezi. Umenielewa? Pamoja na kwamba leo siku ya pili natakiwa tuombee mwezi February, lakini tukikiona cha leo ni kitamu, tutakihitaji mwezi wa 3, tutakihitaji mwezi wa 4, tutakihitaji mwezi wa 5. Tusikariri. Amina. Mmeelewa watu wa Mungu? Mmenielewa? So we can take what we prayed for month February, tukakipeleka na mwezi wa 3, wa 4, wa 5 na kama tunavyoendelea. Mmeelewa watu wa Mungu? Kwa hiyo tukasema bwana tuliambiwa tunaambia February, usikariri. Hatujatumia liturujia, tumetumia ufunuo. Amina. Liturujia ndio inatakiwa ifuate vile vile ilivyotengenezwa Ujerumani, inaenda hivyo hivyo. Lakini ufunuo ni progressive. Revelation is progressive. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
So standing ground yetu ni kwamba Mungu akiitwa anaitika, na akiitika anatuonyesha. Kwa hiyo tunachotaka kwenye maombi haya tuone. Hatuombi tu kwa sababu kama kukariri kwamba walokole huwa tunaombaga au watu tunaoamini Mungu huwa tunaombaga. Tuone. Tuone. Amesema atatuonyesha, tuone. Nataka mimi nione mwezi wa pili kitu fulani na fulani kikitokea. Na jana nikakwambia Biblia inasema Mungu huliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo mipango yetu ipo. Mambo ambayo tunatamani kuyafanya mwaka huu yapo. Visions ambazo tunazo mwaka huu zipo. Lakini katika hayo yote Mungu hatimizi hayo, anatimiza neno lake katika hayo. Kwenye hii mipango yangu nilionayo, Mungu amesema nini? Kwa hiyo tunapokusanyika kama hivi inatusaidia kujua hivyo Mungu anasema nini juu ya mambo yangu. Mahali pengine anasema hivi, niulize mambo ya watu wangu. Niulize mimi nasema nini juu ya watu wangu. Solomon alipewa uongozi na Mungu, alipewa kiti by grace. Kwa sababu kiti cha ufalme Solomon alirithi kutoka kwa baba yake. Si kwamba alikuwa anastahili kukipata. Ukisoma Biblia yako katika watoto wa Daudi ambao ni strong, Solomon hakuwepo katikati yao. Mahali pengine Mungu anamfanya kumwambia, anasema hivi, Solomon mwanangu, jionyeshe kuwa wewe ni mwanaume. Maana yake kuna namna Solomon alikuwa amekaa namna fulani hivi. Tena mahali pengine anasema hivi, mimi nilikuwa ni mwana mpendwa pekee wa mama yangu, alikuwa mtoto wa mama. Because of the mother, kwa sababu ya mama yake, Solomon anachukua kiti. Hii ni story ya siku nyingine, tukifanya women conference yetu ya kwanza nitakueleza namna ya kuchukua viti vya ukuu kwa watoto wako. So don't miss the first women conference of the year. Never miss it. Bwana asifiwe. So Daudi anamwapia Bathsheba mama yake Solomon kwa sababu alimchukua kutoka kwa Uria, then anamwapia, anamwambia mtoto atakaotoka tumboni kwako huyo ndo atakuwa mfalme. Lakini kulikuwa watoto wengine kwenye familia ya Daudi ambao walikuwa wanastahili kukalia kiti cha ufalme, kina Absalom, na ndio maana walipoona wanachelewa walikuwa wanajaribu kumoverthrow baba yao. Kwa sababu by inheritance kiti cha ufalme anakalia mtoto wa kwanza. Lakini pia by strength Solomon hakuwa anastahili kabisa, hakuwa mtu wa vita, hakuwahi kupigana vita, hakuwa mtu wa jeshini. Watoto wa Daudi ambao walikuwa qualified hawakuchukuliwa. Kwa hiyo kumbe Mungu kwenye maisha yetu anaweza kutukalisha kwenye viti tusivyostahili kukaa kabisa.
Amen.
By qualification hatustahili, by career hatustahili, vyeti vyetu havifanani hivyo, muonekano wetu haufanani hivyo, lakini Bwana mwenye neema ana uwezo wa kutukalisha.
Yeah.
Baada ya kukalishwa kwenye kiti, Solomon hajui nini cha kufanya sasa. Ametokea amekalishwa kwenye kiti ambacho kwa namna ya kawaida hawezi kukistahimili. Biblia inasema Solomon akawa mjanja. Biblia inasema hivi, akachukua sadaka. The first day alipokalishwa kiti, akachukua sadaka. Akaona the only way ambayo mimi naweza nikapata access na Mungu is by giving. Na ndio maana nimesema mwezi huu wa kwanza, don't do many things kwanza. Huu ndio mwezi wa kuomba na kutoa makafara. It's the month to pray and to give your sacrifice. Kafara ni tofauti na sadaka ya kawaida. It's something that you go beyond normal. Sasa sio siku ya kufundisha kuhusu sadaka leo. You go beyond normal until you feel Kwamba umefanya. Hiyo zile sadaka ambazo unatoa mpaka mwili wako unasikia kuna kitu kimetoka. Bwana asifiwe sana. Probably wengine hamjawahi kufika hizo level, but some of us to be here, trust me, a lot of things are done behind the scene. We pray, we give, we pray, we give, we sacrifice some things in our life. We sacrifice some relationships, some friends, just to be where we are. Bwana asifiwe. Greatness is lonely place. Write that down, you remember. Ili siku moja unapotaka kuwa mkuu ujikumbushe hayo. Ukuu ni sehemu ambayo ni lonely. Not for everybody. So washikaji zako wengi utawaacha as you are going higher. Wengine maombi haya yatawakosti mahusiano yenu na marafiki. Because you are praying Mungu akunyanyue akupeleke level fulani, na Mungu anasema una mshikaji huyo huwezi kutoboa. For you to go there, God will demand you to cut off some things. Na Mungu akiona hutaki kuachana na baadhi ya watu anawatoa kwa nguvu. Muulize Lutu na mke wake. Walishikamana na Sodoma kiasi kwamba malaika anawaambia, guys, the city is about to burn. Tokeni humu ndani. Lutu na mke wake bado wako mle ndani. They loved Sodoma. Biblia inasema hivi, malaika akaingia akawashika mkono akawatoa kwa nguvu. Wakiwa wanaenda, mke wa Lutu anasema, jamani, kiwanja changu. Biblia inasema akageuka kuwa jiwe la chumvi. Lutu na binti zake walitolewa kwa kushikwa mkono. Walikuwa na investment zao, walikuwa na uwekezaji wao. So there are people you have invested a lot in them. Lakini Mungu anakuambia hivi, for the place where you want to go, kule unakotaka kwenda, kuta demand baadhi ya watu utemane nao mwaka huu. Hata kuganga moyo mbeleni. Seriously. You can... Ndege zote kabla hujapaa mizigo inapimwa. Because there is a certain level of weight. Kuna kiwango cha uzito na aina ya ndege unayotumia hakitabeba. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapoweka hizi grounds lazima uelewe. Tunapoomba na kutoa sadaka zetu. Kesho, kuanzia kesho na kuendelea, nitazungumza pia kuhusu malimbuko, sadaka zetu za mwanzo wa mwaka au mwanzo wa mwezi. Kila unapoingia mwaka mpya au kila unapofungua kitu kipya, ni muhimu kutenga mapato yako ya mwanzo au mavuno yako ya mwanzo ya kwanza kabisa yanakuwa ni mali ya Mungu. Mavuno yale au malimbuko yale, kazi yake kubwa ni show of faith, ni ishara ya ibada. Malimbuko ni ishara ya ibada, kwamba si nguvu zangu zilizofanya haya, bali ni nguvu zako Bwana. Japokuwa sikukuona kwa macho, lakini nimetambua ni wewe. Kwa hiyo malimbuko ni show of faith. Malimbuko ni mapato yetu ya mwanzo. Kwa wale ambao mnafungaga hesabu mwisho wa mwezi, malimbuko ni ile profit yako ya mwanzo wa mwezi. Kwa wale ambao mnapokea mishahara ya mwisho wa mwezi, malimbuko ni mwisho, ni ule mshahara wako wa kwanza unaopata mwisho wa mwezi. Kwa wale ambao mna sign contract mapema, mnafanya deal zenu kubwa mwanzoni kabisa, malimbuko ni ile pato lako la kwanza la mwaka huo. Sasa kwa namna ya muda ndivyo staili yetu tunavyofanya sisi kwa namna yetu. Lakini pia malimbuko ni kile kipato chako kipya cha level mpya. Umeelewa ninachokisema? Kipato chako kipya cha level mpya ya maisha. Mfano, ulikuwa unafanya kazi kama just a banker, normal bank attendant au bank teller. Uko tu pale kwenye dirisha unafanya na mshahara wako wa kawaida, and then Mungu akakupa neema mwaka 2023 ukapanda cheo, ukawa meneja wa bank. Salary inabadilika, si ndio? Kwa hiyo ile increment, kile kiasi cha increment cha kwanza kilichoongezeka Ni limbuko. Umeelewa? Umeanzisha product mpya dukani kwako, the first profit, give it to God. Why? Kwa sababu ile tunasema hivi, chachu ndogo huchachusha donge zima. Wako watu wanaweka wanasema hivi, hayo ni mambo ya agano la kale. Fine. Mungu amebadilika. Amri ya usizini imeandikwa agano jipya, agano la kale. Tunaitumia tuitumii? Kwa nini kwenye sadaka tunaweka agano jipya na agano la kale? Fine, kama hili ni agano jipya basi tuzini tukiolela. Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema, tunaandikiwa pale Mwanzo sura ya 4, watoto wa Adam wanaenda kutoa sadaka zao kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, na hawakuwa wamefundishwa na mtu yoyote. Na kama hatujaonyeshwa mahali popote baba yao akiwafundisha, tafsiri yake ni kwamba hawa watoto wa Adam walifundishwa na baba yao, there is God, kuna Mungu yuko mbinguni. Na baada ya kuwafundisha watoto wake, watoto wa Adam hawakuwa wanataka chochote. Na mimi hapa sijawaambia utoe limbuko ili upate gari, utoe limbuko ili upate biashara. Nakwambia hivi, limbuko is a sign of worship, ni ibada. Na hakuna ibada kwa Mungu kama hakuna imani. Biblia inasema kila mwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Nasema hivi kwa sababu sisi sasa hivi tunamtafuta Mungu. Tunamtafuta Mungu kwa maombi. So lazima ujue. Sije kawa tumemuomba Mungu alafu kanuni nyingine zimepuuzwa. So huu ni mchanganyiko maalum. Mgeukie jirani yako mwambie Pastor Tony anakuletea birihani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hii ni biriani la Injili. Na ujue biriani ina raha yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanzo wa mwezi huu tunapoanza, mapato yetu, vipato vyetu vya kwanza, and remember hatutoi capital, tunatoa profit. Amen. Amen. Kwa wale ambao mliokopa mikopo tayari, Mungu atawapa neema ya kujua cha kufanya. It's an act of faith. So kutoka kwenye lile tendo la imani, God will give you what to do. Mungu atakupa ufunuo ufanye nini kwa sehemu yako ya wakati huo. Bwana asifiwe. Mmeelewa watu wa Mungu ninachokifundisha? Mnaelewa? So anaposema watoto wa Adam walienda kutoa sadaka zao mbele za Mungu, walipoenda kutoa sadaka zao, ukisoma Biblia yako inasema hivi, Habili akaleta wazao wa kwanza wa wanyama, alafu Kaini akapeleka tu mazao. Hajasema mazao ya kwanza au ya pili. Yeye anasema tu Kaini alipeleka mazao, lakini Habili, Biblia inasema alitoa wazao wa kwanza wa wanyama, alafu sasa hivi na sehemu zilizonona. So the boy went in excess. He gave his first fruit and he went ahead and give another something good. Biblia inasema hivi, na sehemu zilizonona. Hello? Story hiyo ya Mwanzo sura ya 4 unakuja kuona repercussion yake kwenye Waebrania 11 mstari wa 3, mstari wa 4. Waebrania 11 mstari wa 4. Anza kusoma pale.
Neno la Mungu linasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu
Kwa imani Habili alimtolea Mungu. Remember, hili ni agano jipya sasa, na imechukuliwa revelation hii ya Waebrania sura ya 4 imechukuliwa kutoka kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Bwana asifiwe. Imevutwa, imeletwa mpaka huku Waebrania sura ya 4, anasema kwa imani. Kwa hiyo hawakutoa kwa sababu ilikuwa ni agano jipya au la kale, walitoa by faith. Hawakutoa kwa sababu ni sheria, walitoa kwa sababu ni imani. So it's an act of faith to give first fruit. Kwa imani Habili alimtolea Mungu nini? Dhabihu iliyo bora
kwa Kaini,
kuliko Kaini.
kwa hiyo alishuhudiwa
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa Ana haki.
ana haki.
Kwa hiyo limbuko linatupa haki ya kupokea mapato mengine yanayofuata. So mtu yoyote anaye withhold first fruit anaondoa imani itakayompa haki ya kupokea. Kumbuka tumehesabiwa haki kwa njia ya imani. So haki ya wewe kupata breakthrough sehemu yoyote tunayoiomba itapatikana kwa imani, na imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo mlimbuko ni kuonyesha kitendo cha imani, kwa sababu ndo mwezi unaanza, nitaishije miezi inayofuata? Na ndo nimepokea hela yangu, wengine ndo mnapata kazi kwa mara ya kwanza, naishije? But nasema hivi, Mungu wewe ndo umenipa, kwa kuwa umenipa nakupa, kwa sababu wewe utanipa siku zote. Lakini pia nikikupa mshahara wangu wa kwanza, maana yake wewe ndo umefanya kazi, si ndio? Yaani wewe ukipokea mshahara kwa niaba yangu mimi, maana yake wewe ndo umefanya kazi, si ndio? Maana yake kiti changu ofisini kuanzia sasa anayekalia ni nani? Kwa hiyo mimi nikimpa Mungu mshahara wangu wa kwanza, tafsiri yake ni nini? Yeye ndo amefanya kazi. Kwa hiyo kiti changu dukani anakaaga nani? Kwa kuanzia hapo naacha kuuza mimi, anauza yeye. Now ukichukua hesabu za kibiolojia, this one does not add, lakini this is act of faith. Kwa hiyo kwa imani I give to you my first profit, believing nakupa wewe faida yangu ya kwanza nikiamini wewe ndo uliyeuza mwezi huu. Kwa hiyo kama uliuza 3,000, wewe ndo uliuza 3,000. Kama uliuza milioni, ni wewe uliuza milioni. Kwa hiyo nakupa nikiamini kabisa wewe ndo utaendelea kukaa hapa dukani. Huwezi kuibiwa. Nasema huwezi kuibiwa kizembe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa hiyo summary ya limbuko? Nitaitafutia siku yake, nitaifundisha kwa upana zaidi. Lakini nataka nikuonyeshe, kwa sababu leo tunachokiomba ni kuyataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuapo. Ukifanya hivyo, manake hiyo ni tendo la imani. Is an act of faith. Kwa hiyo tunazungumza yote haya kwa imani, na tunapofanya hivyo we are provoking the spirit of faith. Tunainyanyua roho ya imani iingie kazini. Mungu alinipa ufunuo akasema mwaka huu unaitwa mwaka wa roho, ambao watu wenye kuongozwa na roho peke yao watasurvive. Sasa mtu mwenye kuongozwa na roho, maana yake Biblia inasema hivi, mtu anayeongozwa na roho haenendi kwa namna ya mwili. Kwanza anasema hivi, hao waongozwao na roho, hao ndio wana wa Mungu. Wana wa Mungu uchumi wao na mfumo wao wa kuishi haufanani na wana wa duniani. Wana wa duniani wameandikiwa na IMF, wameambiwa hivi, hali ya kiuchumi mwaka huu ni ngumu. Wakati wa Misri wanateseka na maji yaliyojaa damu, wana wa Israeli Gosheni walikuwa wanakunywa maji yaliyo safi. Wakati wa Misri wanateseka na mvua ya mawe, wana wa Israeli maisha yao yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Wakati wa Misri wanateseka na giza, wana wa Israeli upande wao waliokuwa wanakaa kulikuwa na nuru isiyo ya kawaida.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mfumo wangu wa kuishi ni wa tofauti.
Mungu wangu wa kuishi na
We are led by the Spirit. Anasema tunaongozwa kwa roho. Na kuongozwa kwa roho manake we are led by the spirit of faith. Tunaongozwa na roho ya imani. Mungu wetu aliongea na vitu vikawa, na sisi tunaongea na vitu vitakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaelewa watu wa Mungu ninachokileta kwako? So limbuko linatupa haki. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Remember, inaitwa sadaka bora. Kwa nini? Ni sadaka inayoambatana na imani. Ubora wa ile sadaka haukutokana na wingi wa sadaka. Ubora wa ile sadaka ulitokana na imani iliyoambatana na ile sadaka.
Amen.
Kwa sababu kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo na ya kwamba Mungu huyo huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Sasa sadaka za namna hiyo hawapelekewi yatima kwenye vituo vya watoto yatima. Charity is not a sacrifice. Charity is a show of love, not show of faith. Charity ni upendo katika matendo, sio imani katika matendo. Mnanielewa? Mnanielewa? So when we are going to help orphans and widows, Ni kitu ambacho Mungu anapenda kwa sababu tunaonyesha ishara ya upendo. Lakini act of faith when we are praying and asking God, kuna mahali wewe ukimwombaga Mungu au kuna mtumishi wa Mungu au kuna eneo ambalo ukimuitaga Mungu anakuitikia, na ukimtakaga Mungu kwenye kimeo chako chochote unamfuataga hapo hapo hapo, peleka hiyo sadaka yako. Unasikia ninachokisema? Kuna mahali wewe huwa unamsikiaga Mungu. Yaani kuna mahali ukikaa unasema pale Mungu anaongea, pale Mungu nakutanaga naye. There. Peleka sadaka yako ya fungu la 10, peleka sadaka yako ya limbuko. Mengine out of your excess, nenda kawape watu msaada. We give charity out of our excess. Mungu anatubariki, akishatubariki tunakuwa na vitu vya ziada. Paulo anasema tuwe na ziada ya kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo wahitaji wanasaidiwa kutoka kwenye ziada, na ndio maana foundation zote duniani, haya mnayosikia ma World Vision, sio manini, ma foundation yote duniani ya kusaidia watu yana budget, yana wahasibu. Kwa nini? Kwa sababu they have to work within their budget. Kwa sio kwa sababu ni shirika la kugawa misaada basi tunakomba hela yote. No. Kwa nini shirika la kugawa misaada wana bajeti zao? Kwa nini? Bill and Melinda Gates Foundation ni shirika la kugawa misaada na kusaidia nchi za Afrika na nchi za maskini. Lakini kwa nini wana budget? Si ni shirika la watu matajiri? Why shouldn't they just give? They have budget kwa sababu misaada ina budget yake. Sacrifice is another thing. Sacrifice goes by faith, does not go by budget. Sacrifice haiendi by budget, inaenda by faith. Nini umekiona, nini unatarajia? Abraham ana mtoto mmoja tu anaitwa Isaka. Mungu anamwambia namtaka huyo Isaka, kamchinje. Mwingine anasema hivi, mbona alipofika kule juu hakumchinja? Mungu ndo alimzuia. Alimzuia kwa sababu Mungu alishaona tayari the guy is ready to give. Hakumzuia wakati wanapanda mlima, hakumzuia wakati anapanga kuni, hakumzuia wakati amelala, alimzuia wakati anashusha kisu. Maana the boy was already gone. Mungu hapokei sadaka kwenye bahasha. Mungu anapokea sadaka kutokea moyoni. Mark that. Mungu haipokei sadaka kwenye bahasha inapokuja kwenye kikapu au madhabahuni. Mungu anaipokea sadaka kwanza moyoni. Ndio maana Anania na Safira kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume walipanga moyoni kumtolea Mungu kiwanja chao, wakiuza watoe sadaka yao. Iko kwenye Matendo ya Mitume hiyo story. Wakiuza watoe sehemu ya kiwanja hicho kuwa sadaka yao kwa Bwana. Wakafanikiwa, wakauza. Walipouza, Biblia inasema wakakata sehemu ya ile hela, wakaificha nyumbani, wakaenda nayo kitita kingine mbele za Bwana. Wao wakidhania kwa sababu wamebeba bando kitita, wanadhania kwa sababu wamebeba mzigo wa kutosha, mtumishi atachekacheka atasema, nyinyi vijana mmebarikiwa sana, hallelujah. Mtumishi wao alikuwa anaitwa Petro mtume. Alivyowaona na kitita chao cha hela, Petro akasema hivi, kwa nini mmekusudia kumdanganya Roho Mtakatifu? Imagine unampelekea mtumishi wa Mungu sadaka ya kumsaidia kuendesha maombi, anakuambia wewe umemdanganya Roho Mtakatifu. Achana na sisi huku. Sio kila sadaka ya kupokea. Hii ni onyo kwa watumishi wenzangu, sio kila sadaka ya kupokea. Petro anaichungulia ile sadaka, anaona kabisa hawa watu wamempiga muongo Roho Mtakatifu. Kumbuka hawakuwa wametoa tayari, ila Petro kaona moyo uliokuwa umefanya hesabu. Tena Petro anamwambia hivi, je, hiki kiwanja kilipokuwa kwenye mikono yenu hamkuwa na maamuzi nacho? Si mngeweza tu kufanya biashara zenu nyingine, lakini kutokea moyoni mwenu mlikusudia kumpa Mungu. Kwa nini mmemwibia? Anania kabla hajajibu kujitolea maelezo, mpaa chini, kafa. Siku hizi mnaweza kutukana kabisa na tukifundisha kuhusu sadaka. Zamani Alafu unashangaa unauliza maswali hivi, mbona siku hizi hatuoni malaika? Staili yenu ya kutoa mnafanana na waliokuwa wanatoa zamani. Wanataka kuona malaika wa aina ya Abrahamu aliowaona. Tukwambia wewe mtoto wako utoe, utatoa. It's so easy kusema hivi, siku hizi hatuoni matukio kama ya zamani. Haya, mbona hatutoi kama zamani? Unajua zamani kulikuwa na miujiza sana, viwete walikuwa wanatembea. Poa bro. Tukubali sisi wachungaji basi tumefeli. Turudi kwenu nyinyi waumini sasa. Mbona hamtoi kama alivyokuwa anatoa zamani? Wote tujikague. Tujikague wote. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Ukimkata muumini unamkata na mchungaji pia. Fresh umetukata sisi wachungaji. Unarudi sasa huko kwenu huko. Mnataka kuona matendo makuu ya Bwana. Amen. Wengi wakisomaga ile story ya Elia. Kumbuka leo tunataka kuomba kuhusu kutaja mambo ambayo yapo kana kwamba yamekwisha. Hiyo maana yake ni roho ya nini? Ya imani. So I must build your faith first. Na imani chanzo chake ni kufanya nini? Kwa nataka ukisimama kuanza kuzungumza, unazungumza out of faith. Na watu wengine leo hii mtajikuta mnanena madude ya kutisha, ya kuogopesha. Usiogope. Akili yako inakuwa imeshapotea. Unanena imani. Mungu katikati ya giza alinena iwe nuru, ilitokea ikutokea. Mungu katikati ya maji mengi akasema maji yagawanyike mahali pamoja, pakavu paonekane, palitokea pa kutokea. Mungu akaiangalia ardhi akasema nchi na itoe majani, majani yalitokea kutokea. Speaking things as though you have seen them. Declare things as though you have seen them. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Wakati wa Elia, mtihani aliyowapa manabii wa Baali ulikuwa ni very tricky. Ingekuwa ni kuloga na kufanya vituko viwili vitatu, angetoboa. Manabii wa Baali wangetoboa. Lakini aliwapeleka kwenye mahali ambapo Mungu hachelewi kuitwa. Akawaambia tutengenezeni madhabahu mbili. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndio Mungu. Remember, Elia ana reference zake mbili tatu kwamba Mungu alishawahi kushukaga Sodoma akashusha moto, kwa anajua kabisa Mungu wangu mimi anashushaga, kanyamaza nalo jibu. Kwa Elia hakuwa anafanya pale akibahatisha, he checked the reference. He had the history. Kama sisi ambavyo tukiomba, hatuombi from vapor, hatuombi from vacuum. No, we have the reference.
Amen.
Tunayo reference ya matendo yake.
Yes.
Hatuombi kutokea kwenye vacuum. Ha, Jehova tukikuomba, we are praying from the reference.
Amen.
So Elia anawategeshea mtego wenzie akijua kabisa wa kwangu mimi anajibugi kwa moto. Aliwahi kumuona akijibu kwa moto hata mara moja, ila yeye Elia anakumbuka kabisa Sodoma na Gomora moto ulishuka. Kama mama yake Musa. Mama yake Musa alimjengea mwanae kisafina, alafu akamweka kwenye maji. Alimjengea kisafina akamweka kwenye maji kwa sababu watoto wa kiume wote walikuwa wanauawa. Mama yake Musa akafanya reference, akarudi. Hivi ni wapi ambapo Mungu alimuokoa mtu mmoja wakati wengine wote wanauawa? Akakumbuka wakati wa Nuhu. Na Mungu alimuokoa Nuhu kwa nini? Kwa safina. Kwa hiyo wakati wengine wote wanazama na kuuawa, Nuhu na nyumba yake walipona. Mama yake Musa akasema imeisha. Akajenga kisafina, akaweka matukio yale yale, akachukua miti ile ile, akachukua lami, akaipaka ile safina, akamweka mwanae ndani, alafu akamtumbukiza kwenye maji. Jamani, Musa alikufa? Mungu habadiliki.
Amen.
Majira anaweza kubadilika lakini sio yeye.
Yes.
Nasema majira anaweza kubadilika lakini sio yeye.
Yes.
Niko hapa kumwambia mama mmoja ambaye ametafuta mtoto kwa miaka mingi. Alimjibu Hana, atakujibu na wewe. Nasema alimjibu Hana, atakujibu na wewe. Haleluya. Elia akawategeshea wenzie mtego mzuri kabisa. Akasema atakayejibu kwa moto huyo ndio Mungu. Wakapanda madhabahuni. Elia akasema tangulieni nyinyi, anzeni kuita. Remember, by that time Elia anaweka huo mtihani, kuna ukame wa miaka mingapi? Ukame wa miaka mingapi? 3.5. Yaani hata ile mitatu yenyewe imeshapitiliza. Ni 3.5, watu wanakufa, wanauawa na njaa. Hali ni ngumu ya kiuchumi. Elia akasema tumuiteni Mungu hapa Atakayejibu kwa moto huyo atatupa majibu. Akasema anzeni nyinyi. Manabii wa Baali wakaanza wakajikatakata, wakaanza wakacheza, wakapiga ngoma, wakafanyeje, wakafanyeje. Ola, Elia anawaambia labda mwamba kalala, mshtueni. Wajamaa wanamshtua, oya Mungu tunaumbuka huku mjini. Ola. Wanaita, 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 hamna kinachotokea. Elia akasema sasa imefika zamu yangu. Narudia tena, kumbuka kulikuwa na ukame wa miaka mingapi? Wengi sasa wanadhania kwamba Bwana ukatujibu kama ulivyomjibu Elia. Elia hakujibiwa kwa sababu aliomba. In the matter of fact, Elia hakumaliza hata maombi yake. Alianza, Bwana na ijulikane leo kama wewe ni Mungu. Kabla hajamaliza moto umekuja. Kwa hiyo Elia hakujibiwa kwa sababu aliomba maombi mazuri. Elia alijibiwa kwa sababu alitoa sacrifice. Wengi wanadhania sadaka aliyoitoa Elia ni ng'ombe. Sadaka hakuwa ng'ombe. By that time kulikuwa na ukame wa miaka 3. Kwa hiyo scarce commodity wakati ule ilikuwa ni nini? Maji. Na Elia akachukua mapipa mangapi? 12 akamwaga. Ha? Watu wanatafuta maji, wewe unayamwaga. Oh yeah, something that is treasure. Kitu ambacho kilikuwa ni treasure, yeye ndo alikuwa anakimwaga. Watu wanadhania sadaka ilikuwa ng'ombe. By that time sadaka sio ng'ombe. There is a time Mungu anahitaji hela yako. There is a time Mungu anahitaji your time. Kuna wakati Mungu anahitaji muda wako. Kuna wakati Mungu anahitaji tu uwepo wako mahali fulani. Kuna wakati Mungu anahitaji uwepo wako, kuna wakati Mungu anahitaji fedha. Tatizo ni kwamba tukisema sadaka, akili yako, sababu wewe umezaliwa kwenye nyumba ya kimaskini, basi unawaza tu hela yangu, hela yangu, hela yangu, hela yangu. Mungu anapewa kitu ambacho ni treasurable kwa wakati huo. Wakati wa Elia, kitu kilichokuwa treasurable kilikuwa ni nini? Maji. Kwa hiyo Elia alichukua mapipa. Unaona trick aliyowapiga wenzie? Kwa sababu kama ni ng'ombe, manabii wa Baali walitoa kutoa. Kama ni madhabahu, manabii wa Baali walikuwa nayo, walikuwa hawakuwa nayo. Sasa angalia ofisini kwako, unao compete nao kwenye biashara. If they give the same sacrifice you give, Mungu wetu ana wivu. Elia ni kama alimwambia tu Mungu, wao wametoa kwa Mungu wao ng'ombe na wamejenga madhabahu, lakini mimi kwako sikupi tu ng'ombe, naweka na maji. Kile kitendo cha kuweka, kwa sababu walikubaliana tu wajenge madhabahu, mbona ya maji Elia hakuwaambia wenzie? Ufunuo mwingine unauficha, unaubania, unaweka huku chini, unatembea hivi. Haleluya! Mwaka huu unatoboa kwa jina la Yesu. Mwaka huu unasagwa sagwa mbele yako kwa jina la Yesu. Milango itafunguliwa usioitarajia, fursa utaziona usizotarajia. Tanzania itasema heri ulizaliwa kwenye nchi yake. Haleluya!
Amen.
Nasikia raha kwa sababu nawatengeneza wananchi wa nchi yangu walio bora.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So be smart. Wakati wa njaa ya toa maji. Wakati wa njaa ya chakula toa chakula. Wakati wa njaa ya hela, hapo sasa. Hapo sasa ndio pana maombi, ndio pana kujitia moyo, ndio pana utasikia na subiri Mungu anisemeshe. Subiri tu atakusemesha. Wakati wewe unasubiria akusemeshe, wenzako walishaenda mbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nimekuja na imani yangu hii nilionayo.
Bwana Yesu, nimekuja imani yangu hii nilionayo,
Mahali popote ninapopelea
mahali popote ninapopelea kwa imani, niongezee imani yangu, niongezee imani yangu.
kwa imani, niongezee imani yangu. Niongezee imani yangu. So moja ya kitu ambacho tunakiomba kwa mwezi huu wa pili na kwa siku hii ya pili, tunaomba roho ya imani. Na roho ya imani inaonekana kwa manifestation zake. Na hii ndio manifestation ya roho ya imani. Biblia inasema kwa kuwa sisi nasi tunayo roho ile ile ya imani, tunaamini na kwa sababu hiyo tunanena. Kwa roho ya imani sio kufanya na roho. Roho ya imani inaonekana Kwa manifestation zake. Kila roho ina manifestation zake. Roho ya ujasiri inaonekana kwa ujasiri. Roho ya uongo inaonekana kwa wewe kuongea uongo. Roho ya uzinzi inaonekana kwa wewe kuzini. Lakini roho ya imani inaonekana kwa kuyataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Read there for me please.
Warumi sura 4,
No, I need Corinthians.
Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 13.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13.
Mungu linasema
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Then we go into prayers. Mgeukie na kumuuliza mtumishi wa Mungu anauliza, umeelewa kuhusu limbuko? Kwa limbuko sio msaada kwa kanisa. Siku yoyote kwenye maisha yako usije ukafikiri kwamba sadaka ni support ya kanisa. No. It's a worship. Ni ibada yako. Niliwahi kuwauliza swali hapa nikasema hivi, wangapi mnawajua madevil worshiper? Devil worshiper unamjua kwa makafara yake. Kwamba huyu bwana ni mshirikina sana, anatoa watu kafara huyu. Kwani devil worshiper anakuimbia nyimbo kwamba mimi devil worshiper, mimi devil worshiper. We know them by what they are doing. Tunawajua kwa vile wanavyofanya. Sacrifices that they give. We know which God they worship. Kwa sisi nasi tutajulikana kwa vile tunavyofanya kwa Mungu wetu. How systematic, consistent are we giving towards him? Mwaka huu Mungu akayabariki maisha yako sana, akuongezee imani ya kufanya naye kazi.
Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu, kama kuna mradi wako wowote kwenye uso wa nchi, mimi niachie, nitaufacilitate.
Bwana Yesu, mradi wako wowote kwenye uso wa mimi niachie, nitafacilitate.
Kwa nini tunatoa sadaka kwenye huduma, kwenye kazi ya Mungu kama hii, au kwenye makanisa yetu? Kwa sababu pale ndipo Mungu anapatikana kwa namna ya neno lake. Watu wanahudumiwa na Mungu kupitia mtumishi wake. Si tunaamini Mungu anatuhudumia kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo hatumpi mtumishi direct. Mtumishi anakuwa tu ni kama sehemu ya sisi ni kama tu address ya sisi kukutana na Mungu. I'm just an address for people to meet God. I'm not the God. Mimi sio Yesu, mimi sio Mungu. Ila mimi ni address tu ambayo Mungu anatumia kukutana na watu wake. Amen. So kama utakuwa mgonjwa na utataka maombi, haupandi mbinguni, hauruki juu kwa Mungu nishike mkono nakuja sasa. Unamtafuta mtumishi. Maana yake when you want to give God, hauirushi juu, Mungu ndio hiyo ulipona jana. You find the same man that blesses your life. Bwana asifiwe. Punguza theolojia nyingi. Take it simple and live your life freely. Yaani hapo sitie mbona kwamba unajua katika roho nilitizama nikalala Mungu akanionyesha usiku. Take it easy bro. Hallelujah.
Amen.
Okay, nakwambia take it easy. Amen. Sikiliza hii.
Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena.
Kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani waliokuwa nayo baba zetu, waliokuwa nayo kina Musa, waliokuwa nayo kina Abraham. Anasema nalifanyeje?
Naliamini na kwa sababu hiyo
Kama ilivyoandikwa, naliamini kwa sababu hiyo nalinena. Then
sisi nasi tuamini
sisi nasi twaamini.
na kwa sababu hiyo twanena.
Wangapi wanaamini Mungu yupo katikati yetu? Wangapi wanaamini Mungu anaweza mambo yote? Kwa kuwa unaamini, unasema nini? You see? Ninachokiamini kinanipa cha kusema.
Yes.
Naamini Mungu ana nguvu sana. Kwa sababu hiyo nasema mlango ule unanifungukia kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana huyo Mungu mwenye nguvu nyingi niko na yeye.
Yes.
Umeelewa ninachokisema? Kile unachokiamini kikupe cha kusema. Usiishie tu kusema hivi, mimi namuamini Mungu, Mungu anajua yuko hapa, hata nisaidia. Unasema hivi, mimi huyo mimi sio lazima nikuonyeshe, mimi namuamini Mungu wangu, namuamini. Ukiamini unasema. You have to be influenced by faith to speak something.
Imani hainyamazi kimya. Imani inaongea. Imani inaongea kwamba safari hii biashara yangu haitakufa.
Amen.
Ukiulizwa kwa nini unasema haitakufa, kwa sababu naamini yeye anayegawa roho inayouisha.
Yes.
Unachokiamini kinatakiwa kikupe kusema. Ndio kile jirani yako mwambie, ukimaliza kuamini sema. Mwambie tena. Mwambie tena. Anasema kwa sababu tunayo roho ile ile ya imani. Mungu alimwambia Abraham, huna mtoto, mimi nitakubadilishia jina, nitakuita Abraham. Maana yake baba wa mataifa mengi. Yaani sio baba wa mtoto mmoja, baba wa mataifa mengi. Abraham aliamini, na alipoamini pale pale akaenda Rita akabadilisha na vyeti vya kuzaliwa. Jina lake libadilikia pale pale. Pale pale. Jamaa kusema hasa Mungu, hati zangu nyingi zimeandikwa jina. He changed the name right there. Ndio maana anaitwa baba wa imani. Right there. Jina lake libadilika. Kila walipokuwa wanamuita Abraham, walikuwa wanamuita baba wa mataifa, baba wa mataifa. Zamani alikuwa anaitwa assumed father, baba wa kufikia. Kwa watoto wengine walikuwa wanalelewa nyumbani kwake, ila yeye hajawahi kulelewa kwake mpaka Mungu alipombadilisha jina Abraham, baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo ukiita Abraham unaita baba wa mataifa mengi. Anaitika naam. Alisema vile, aliitwa vile, majina yake yalibadilika vile mpaka akawa kile Mungu alichokisema. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Sema leo Bwana nimekuja kuyataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwako. Sema kwa jina la Yesu, ninauona mwaka huu. Sema nauona mwaka huu ulivyo mwepesi mbele yangu. Sema ninayo roho ya imani ndani yangu, sitaingiwa na hofu wakati wowote. Listen, kwa nini tunatamka roho ya imani? Kwa sababu ziko nyakati mwaka huu katikati hapo Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa, mwenye haki wangu ataishi kwa. Hajasema ataishi kwa mshahara, ataishi kwa. Hajasema ataishi kwa capital, ataishi kwa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kupata dili za biashara za mamilioni ya fedha, alafu ukiangalia capital yako haitoshi. Kama huna roho ya imani huwezi kusign contract, huwezi kuchukua hatua za kufanya feasibility studies and everything. Watu wa Mungu, wakati mwingine tunapigwa gepu za maisha na watu wengine kwa sababu wamefuata kanuni za Mungu wetu hizi hizi. Hayuko katika Kristo, hayuko ndani ya Kristo, sio Mkristo kama wewe, lakini amezifuata kanuni za Mungu. Na nikwambie kitu, law of gravitation inafanya kazi kwa Mwarabu, inafanya kazi kwa Mhindi, inafanya kazi kwa Msandawe, inafanya kazi kwa Mchaga aliyeko Kibororoni. Yote ni law of gravitation. Ukiruka utashuka. Whatever that goes high goes down. Is law of gravitation. Sawa? Sawa? Law of faith iko hivyo hivyo. Inafanya kazi kwa Mwarabu, inafanya kazi kwa Mhindi, inafanya kazi kwa Msandawe. Mnaelewa ninachokisema? Kwa hiyo sio kusema hivi, mbona yule hajaamini lakini vitu vinamtokea? Mbona some Law works to everyone. When it is the law, when it is a principle. Mnajua Newton's law of motion? Haya, wote mliosoma physics, Newton's law of motion. Twende kazi. Engineer, twende.
Position.
External force applied to it. So the body will stay still. Wala usimpigie makofi, huyu ni engineer. Wala sija akajifanya ameweza, tumekushtukia bro. Ungekuwa umesoma historia, ungekuwa umepiga HGK yako. Wale wa HKL, Bwana asifiwe. So a body remains still until there is an external force applied to it. Hiyo body ita remain still Uarabuni, ita remain still Uchinani, ita remain still Israeli, ita remain still Uchagani. Principle of motion is principle of motion.
Newton's law of motion ni Newton's law of motion ya kwanza Marekani, iko hivyo hivyo Uingereza, iko hivyo hivyo Tanga. So laws of faith are the same. Ukimkuta mpagani anaiapply ikamuitikia, sio kwa sababu Yesu yuko ndani yake. Na maana anasema hivi, sio wote wanaosema Bwana Bwana wataiona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo swala la matokeo hapa duniani halijalishi huyu mtu ameonena kwa lugha, amejaa Roho Mtakatifu au la. Swala la matokeo ya hapa duniani ni practice of principles. Ndio maana tunachanganyikiwa walokole, ni kama tunaona mbona wapagani wanafanikiwa kuliko sisi. Wana apply law of faith lakini Yesu hawana ndani. Ndio maana mafanikio ya mtu hayamaanishi kwamba anaenda mbinguni. Ile swala la kwamba una Mungu alafu unaenda mbinguni alafu una hela pia na yenyewe ni tatizo. Ni tatizo. Mungu mwenyewe amesema kwenye Biblia, jamani mfanye kazi kwa bidii ili mkishafanya kazi kwa bidii mpate cha kuwapa wahitaji. Kazi ya Mungu hii na uhitaji, mpate cha kutoa. Wewe unaona raha tu kila siku umekuta mataa yanawaka, vyombo vinalia. Hujiuliza hata siku moja hivyo hivyo nani kanunua? Nani kaleta vile? Ukikaa yani leo mic ilikuwa inasumbua. Mwingine kwenye Insta, hivi kwa nini msiruke na kwenye ITV, BBC? Ulileta hela. Ukiambiwa utoe sadaka, unaona wanaomba sadaka, unaona? Mungu alitujalia kwa neema yake, mkesha wa mwaka mpya uliruka Clouds TV. Sasa mtu mmoja akasema, kwa nini msingekuwa mnaruka kila siku? Wewe wanafanya biashara wale. Wewe wahubiri injili ndugu yangu, wanafanya biashara. Sasa hizi tuko live hapa ST Bongo. ST Bongo wanatizama na kuna mtu anatizama pale nyumbani. Umwambie sasa toa sadaka yako mtu wa Mungu tuendelee kutizama. Yaani Mungu ni mwema, sitakuombea mtumishi. Hallelujah. Hallelujah. Huo ndio ukweli ambao wapendwa hawapendi kuambiwa. Na tatizo langu mimi, hata siku moja nimeapa mbele za Mungu, kiapo nilichokula, I will never lie to the people. Mi mbichi nitakupa mbichi, mbivu nitakupa mbivu. Itakuwa kama ilivyo. Wewe mwenyewe kwa raha yako. Siku ukiona yamekuzidia, unapumzika kwanza nyumbani. Unakaa hivi, niende leo nisiende? Niende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, naipokea roho ya imani. Sasa faida ya roho ya imani, my sister, ni hii. My brother, faida ya roho ya imani ni hii. Roho inakufanya una manifest. Roho unafanya kitu kinyume na matakwa yako ya akili. Unakuwa kama umekuwa possessed. Umeelewa? Yaani watu wanakuambia kuna kiwanja kinauzwa milioni 200. Alafu kwenye akaunti yako na milioni 5. Roho ya imani ina manifest, yani inakusukuma. Unaelewa? Roho ya imani inasema nipeleke nikakione. Roho ya imani inaanza kuambia angalia, pita huku. Unaambia hiki kiwanja nachukua. Unayataja mambo ambayo hayapo kana kwamba amekwisha kuwapo. Glory to God. Mwenye haki wangu hata kama ni mwaka 2023 ataishi kwa nini mtu wa Mungu? Ataishi kwa nini mtu wa Mungu? Mwaka huu hauhitaji mtaji mwingine. Mwaka huu hauhitaji mkopo mwingine. Mwaka huu unahitaji imani zaidi. Unahitaji imani zaidi. May you receive spirit of faith. Hallelujah. Hallelujah. Roho ya imani kama hii tulionayo sisi. Tunaandaa viti we, hatujui nani atakuja nani hatakuja, lakini umekuja hujaja. Hii ni roho ya nini? Na wewe nenda kaandae duka we, watakuja tu. Nasema watakuja tu. Nasema watakuja tu. Sema na waje. Hallelujah. Tunatoka imani hata imani. Only those with the spirit of faith can impart faith. Wale tu walio na roho ya imani wanaweza kuwapa watu wengine imani. Hili ukumbi ni kubwa eti. Kulijaza watu wote mpaka kule nje, na ni Dar es Salaam hii ujue. Na huku Dar es Salaam sina radio wala TV ujue. Unaelewa ninachokisema? Tangazo la maombi haya kwenye Instagram tumetangaza siku moja tu.
Look here. This is faith. This is faith. Niko hapa kukwambia kwa jina la Yesu. Kaanzishe ile biashara. Kafungue lile duka. Kule unakotaka kwenda kufanya kitu, nenda kafanye. Hauendi kwa uwezo wako. Anasema si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wangu, asema Bwana. Na roho hiyo ni roho ya imani. Nasema na roho hiyo ni roho ya imani. Sema kwa jina la Yesu, napokea roho ya imani. Na kwa kuwa nimeipokea, na kwa kuwa naamini, ninasema nilichoamini. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema imani chanzo chake ni kusikia, na mimi nimesikia, imeandikwa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa sababu hiyo nami nasema nayaweza mambo yote. Ile biashara naiweza, ile kazi naiweza, ile ndoa naiweza, yale maisha nayaweza, ile kazi naiweza. Hallelujah! You need spirit of faith this year. Kila mwendeaye Mungu lazima awe na imani. Ni lazima aamini ya kwamba yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Iko thawabu kwenye maombi ya siku ya leo. Na thawabu hiyo ni kuyataja mambo ambayo hayapo kana kwamba amekwisha kuwapo. Simama juu kwa miguu yako. Are you ready now? Are you ready now?
Yes.
Are you ready now?
Yes.
Are you ready now?
Amen.
Warumi anatuambia, alimwambia yeye, Warumi sura 4 pale. Thank you Jesus. As we are going, it's get better and better.
Amen.
Mtu wa Mungu, usije ukasema nitabaki nyumbani nitaangalia kwa njia ya Instagram au nitaangalia Facebook. Haya mamitandao wakati mwingine anazingua. Mtu wa Mungu, usiamini mamitandao 100%. Kama Mungu anakupa neema ya kuwepo physically, be here. Yaani usijali eneo. Hata tukifika siku ya 7 watu wameongezeka, tutatafuta ukumbi mwingine tutaenda huko. We have one mission. We will spiritualize our cities. Hallelujah. Sinza itajua kuna mfanyabiashara aliyeokoka.
Amen.
Kariakoo itajua kuna mpendwa akaokoka anafanya biashara zake. Tabata itajua. Hallelujah. Mtaa wako utajua.
Amen.
Let's go there.
Warumi sura 4
Warumi sura 4 mstari wa 16 anzia pale.
kuanzia 16.
Yes.
Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Sikia. Nataka usikie hivyo vitu viwili hapo. Alimuita baba wa mataifa mengi yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu. Mwenye kuwahuisha wafu. Now there is a link here. There is a link here. Kuwahuisha wafu na kuyataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Yaani mtu ambaye tayari tunamuita marehemu, Mungu anasema yupo. Kumbuka Lazaro wakati amekufa, Yesu anasema amelala. Words. Maneno ya mtu wa imani hayafanani situation iliyopo. Maneno ya mtu wa imani naongea contrary na situation iliyopo. Mtu wa imani anaona hasara kwa sababu naiona faida. Naiona faida. God, just give me wisdom. Nipe tu hekima, lakini hapa faida ipo, hapa faida naiona. Jamani, glory to God.
Amen.
Kuna mtu anatoboa mwaka huu.
Yes.
Mgeukeni akwambie, kwa ninavyoona mpaka dakika hii vitu vimeitika. Anauisha wafu. Hey! Anauisha wafu. Sema kwa jina la Yesu, kila kilichokufa kwenye maisha yangu, mimi niliyeamini, nimemwamini yeye anayeuisha wafu, ninaamuru viuishwe sasa, viamke sasa, vya kwangu vilivyokufa, kila kipawa changu kilichokufa chenye kuniletea faida na kiamke sasa.
Na kiwe hai tena kwa jina la Yesu. Ninauisha kilichokufa. Biashara yangu iliyokufa na iamke sasa. Kazi yangu iliyokufa, watu wangu waliokufa, connection zangu zilizokufa, vya kwangu vilivyokufa na viamke sasa, na viuisha sasa. Mahusiano yangu yaliyokufa na yauisha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Viuishwe sasa vilivyokufa kwenye maisha yangu, viuishwe sasa. E Bwana, neno lako linasema, neno lako linasema tumepokea roho ya imani, tunaamini, na kwa sababu hiyo tunasema. Sema leo nimejua roho ya imani, nataka niseme, inanitaka niseme, nami nasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nimesikia neno lako na kwa hiyo nimeamini kwa jina la Yesu. Naiweza ile biashara, mipango niliyoiweka naiweza, nitaitimiza kwa jina la Yesu. Kuwe na fedha, kusiwe na fedha, umesema kwa neno lako, mwenye haki wako ataishi kwa imani, ataishi kwa imani. Hakuna mahali umeandika ataishi kwa fedha. Hakuna mahali umeandika ataishi kwa mkopo. Hakuna mahali umeandika ataishi kwa msaada. Bwana umesema tutaishi kwa imani, na imani yetu inasema tukiamini tuseme tunachokiamini. Nami nasema kwa jina la Yesu nalipa madeni yote kwa jina la Yesu. Biashara yangu inafanyika kwa jina la Yesu. Kazi yangu inaenda kwa jina la Yesu. Vitu vyangu vinasonga kwa jina la Yesu. Mambo yangu yanasonga kwa jina la Yesu. Sitakwamishwa, sitakwamishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nayataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Sema kwa jina la Yesu. Nawaona wateja wanamiminika kwenye biashara yangu. Nawaona wateja wanakuja kwenye kazi yangu. Naona promotion inakuja kwenye barua yangu. Barua inaandikwa kwa jina langu. Naiona promotion, naiona afya kwa watoto wangu. Nayataja mambo ambayo hayapo, nataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Sema afya kwa watoto wangu imejaa tele, nyumbani kwangu kuna amani. Nayataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Sema natamka kwa jina la Yesu, kumekuwa na amani kwenye nyumba yangu, kumekuwa na faida kwenye biashara yangu, kumekuwa na maendeleo kwenye maisha yangu. Sioni hasara, sioni hasara, sioni hasara, sioni hasara, sioni hasara. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno lako linasema wanaokungoja wewe watapata nguvu mpya. E Bwana, nimeacha kazi zangu, nimeacha biashara zangu, nimewahi hapa kukungoja wewe, kusema na wewe. Napokea nguvu mpya, napokea nguvu mpya. Neno lako linasema tutapata nguvu mpya, tutapaa kwa mbawa kama tai kwa jina la Yesu. Wanapozimia wengine, nakataa, mimi sitazimia, mimi sitazimia kwa jina la Yesu, sitazimia kwa jina la Yesu. Mbawa zinakuja kwenye mwili wangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye jina langu. Mbawa kama tai, mbawa kama tai kwa jina la Yesu. Na paa juu kwenye biashara, na paa juu kwenye karia, na paa juu kwenye biashara, na paa juu kwenye karia yangu kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila kikwazo, kila kikwazo kinaondolewa, kila kikwazo kinaondolewa, kila kikwazo kinaondolewa, kila kikwazo kinaondolewa. Ninakamata mwezi wa pili ni kwa ajili yangu, nakamata mwezi wa tatu ni kwa ajili yangu, nakamata mwezi wa nne ni kwa ajili yangu, nakamata mwezi wa tano ni kwa ajili yangu, nina utawala nao. Nakamata mwezi wa sita kwa ajili yangu, nakamata mwezi wa saba kwa ajili yangu, nakamata mwezi wa nane kwa ajili yangu, nakamata mwezi wa tisa kwa ajili yangu, nakamata Mwezi wa 10 kwa ajili yangu. Mwezi wa 11 nakamata kwa ajili yangu. Mwezi wa 12 ninazo shuhuda za kutosha. Ninazo shuhuda za kutosha kwa jina la Yesu. Kila ninakopita napata faida. Kila ninakoenda napata faida. Nakataa hasara. Wamesema wao kutakuwa na ugumu, lakini nakataa. Hakutakuwa na ugumu kwangu. Hakutakuwa na ugumu kwangu. Ninaye Roho ndani yangu anarahisisha mambo. Korabayatalabayakate salabayakata. Paza sauti yako useme, sema unachokiamini. Paza sauti yako, usinyamaze kimya, usinong'one my brother, usinong'one my sister. Imani nataka utoe sauti. Voice up your miracle. Voice up your faith. Voice up your faith. Voice up your faith. You can speak in other tongues. Unaweza kunena kwa lugha kama unaweza. Kama unaweza nena kwa lugha. Kama huwezi, toa matamko ya imani. Toa matamko ya imani. Toa matamko ya imani. Keroshada. Regosh. Taramagayebotata. Reketakaga. Ratosokoto. Mwenye imani hata nyamaza kimya. Mwenye imani asinyamaze kimya. Sitazuiliwa. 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 Nothing can stop me. Teroboshaka. Kilatosh. Garapesh. Legara. Tekea. Shadela. Retosoko. Paka kule nyumbani usinyamaze kimya. Paka kule nyumbani usinyamaze kimya. Achilia maombi yako kwa Bwana. Achilia maombi yako kwa Bwana. Achilia maombi yako kwa Bwana. Yeye anakusikia. Paka kule nyumbani, achia maombi yako kwa Bwana. Achilia maneno yako kwa Bwana. Yeye anakusikia. Anakutoa kwenye mateso hayo. Anakutoa kwenye uchungu. Satara baye kodosh. Pray, pray, pray. Usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya. Jiachie mbele za Bwana. Jiachie mbele za Bwana. Mind your business. Mind your business. Usiangalie watu wengine. Jiachie. Piga kelele zako. Sema mbele zake. Yaite mambo. Yataje mambo, yataje mambo. Yataje mambo. Yaite mambo. Seroko ya bala. Reto shakalaba. Reto sokodabaya. Leros. Karabaya kata. Nchi imewekwa mkononi mwangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hakuna cha kunizuia. We are expanding. We are expanding. We are taking over. We are taking over. We are winning souls. We are exploring the church. In the name of Jesus. We are getting stronger. We are getting stronger. Sarosha. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. Wenye imani waseme imani zao. Wenye imani kwa Mungu waseme imani zao. Na uona mkono wako ukinisaidia. Bahari ya Shamu inagawanyika. Milima inaondoka. Katika jina la Yesu. Moto unazimwa. Simba wanafungwa vinywa vyake. Sarasha kata. Tatoza. Tatoza kataya. Tatoza tataya. Ripata. Leropotosha. Leprateja. Liprotosokopa. Libranesho. Let heaven hear your voice. Let heaven hear your voice.
Likatoshata. Rapatakata. Liposhoto. Leporotokoto. Legaya sota. Listen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nayataja mambo ambayo yapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naitaja faida ambayo haipo kana kwamba imesha kuwapo. Sema kwa jina la Yesu. Naiona faida kwenye biashara yangu. Hakuna nitakachowekeza nitapata hasara. Kila nitakachowekeza mwaka huu naiona faida. Sema nayataja mambo ambayo hayapo kana kwamba amekwisha kuwapo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Naona faida. Naona wateja kwenye biashara yangu. Sema naiona promotion. Naona kuinuliwa. Naona kuinuliwa. Naona kufanikiwa. Sema nakuita. Listen to me. Listen to me. Look here everybody. Look here. Lile andiko ayatajaye mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Kiingereza limeandikwa hivi: He calleth the things, he calls the things that are not as though they are. He calls them. He calls. Oh. Hajasema he named or he mentioned. Anasema he called. He called he that calleth things that are not as though they are. He calls them. He calls them. We are calling that promotion. We are calling that health. We are calling that breakthrough. We are calling that breakthrough. We are calling that marriage. We are calling that peace. Sema kwa jina la Yesu. Naita hiyo ndoa. Naita amani. Naita furaha. Naita uzima kwenye mwili wangu na wa watu wangu. Sema naita, naita, naita afya njoo, furaha njoo, faida njoo, wateja njoo kwa jina la Yesu. Sema naita na vije sasa vilivyo vyema na vije kwangu kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu akamchukua Ezekiel akamwonyesha bonde lililojaa mifupa mikavu. Bonde lililojaa mifupa mikavu, biashara iliyojaa ukavu, akaunti iliyokuwa kavu, ndoa iliyo na ukavu. There is no joy. There is nothing good there. Akamuita kwenye bonde, akamuuliza, je, mifupa hii inaweza kuishi? Inaitwa mifupa mikavu. Hakukuwa hata na umande umande. Biblia inasema Ezekiel akamwambia, Bwana wewe wajua. Mungu akamwambia, don't tell me. Nakuagiza wewe itabirie mifupa hiyo. Halabaya hata. Remember ilikuwa ni mikavu. Akamwambia itabirie mifupa hiyo. Iambie mifupa, sikia neno la Bwana. Mifupa mikavu haina masikio, haina ngozi. Anaiambia sikia neno la Bwana. Okay, duka langu sikia neno la Bwana. Biashara yangu sikia neno la Bwana. Sema sikia neno la Bwana. Sema Tanzania sikia neno la Bwana. Utanifanyia faida. Utanifanyia faida. Sema kwa jina la Yesu. Kwenye nchi hii sitatengeneza hasara. Kwa jina la Yesu. Anamwambia tabiria mifupa. The man is looking at the bones and the man is saying, mifupa sikia neno la Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi. Anasema Ezekiel anasema hivi, nilipokuwa nikitabiri. Listen, angalia kinachotokea tunapoomba hapa. Anasema nilipokuwa nikitabiri, mfupa mmoja ukaanza kusogeleana na mfupa mwingine. Haha. Tunapoomba saa hii, shilingi moja itasogeleana na shilingi nyingine. Ha! Mguu mmoja utasogeleana mguu mwingine. Sema natabiri kwa jina la Yesu. Biashara yangu inakusanya wateja, inakusanya wateja, inakusanya faida kwa jina la Yesu.
Natabiri kwa jina la Yesu, barua za mema na ziandikwe, na ziandikwe, tenda mpya na ziandikwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema popote mwaka huu nitakapopeleka barua yangu, nitakapopeleka profile yangu, nitakapopeleka kampani yangu, nitakapopeleka biashara yangu, nafunguliwa mlango, nafunguliwa mlango. Sema natabiri mlango ulio wazi mbele yangu kwa jina la Yesu, hakuna wa kunipinga. Mlango ulio wazi mbele yangu kwa jina la Yesu, hakuna wa kunipinga. Sema Tanzania, sikia neno la Bwana, utanitendea mema. Wakiona ugumu wengine, nitaiona faida ndani yako, nitaiona faida ndani yako. Na ikataa hasara, na ikataa hasara kwa jina la Yesu. Kuna amani kwangu, kuna amani kwangu, kwa watoto wangu, kwa mwenzi wangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Iko afya tele, iko afya tele kwenye kazi yangu, kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu. Sema naita yaliyo mema yanijie, naita wema na fadhili zake vikanijie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo, kwa jina la Yesu. Iwepo kazi yenye faida, iwepo promotion, uwepo mlango wa mema kwa jina la Yesu. Naita mlango na ufunguke, na ufunguke kwa jina la Yesu. Kotaya baye kara ratabaya kasakata. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Leria batatata. Paka kule nyumbani usinyamaze kimya. Nguvu za Mungu ziko hapa. Paka kule nje usinyamaze kimya. Nguvu za Mungu ziko hapo. Nyanyua sauti yako, nyanyua sauti yako. You are taking over. You are taking over. You are taking over. Good things are coming. Good things are coming. Good things are coming. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili, Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana.
Umestahili heshima na utukufu.
Umestahili heshima na utukufu. Umestahili heshima na utukufu. Kanisa tuimbe wote, come on. Umestahili Yesu na utukufu. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili, unastahili heshima na utukufu. Unastahili.
Heshima na utukufu.
Hakuna kama wewe
Umestahili heshima na utukufu.
Yahweh.
Umestahili heshima na utukufu. Umestahili heshima na utukufu. Umestahili heshima na utukufu.
Umestahili,
Umestahili heshima na utukufu. Umestahili heshima na utukufu.
umestahili.
Umestahili heshima na utukufu. Umestahili heshima na utukufu.
Makofi kwa Bwana Yesu. Come on, vigelegele kwa Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Yeye Mungu wa imani yetu, yeye atusaidiaye kuyataja ambayo hayapo kana kwamba amekwisha kuwapo. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Whoa. God is good. Chukua sadaka yako sasa. Hata mimi natamani tungeendelea, lakini mzungu anatusumbua. Nyanyua sadaka yako juu. Shalabara hatakabaya. Kwa wale wenzetu wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao au kwa njia ya ST Bongo, usiishie tu kuomba, lakini na wewe ni sehemu ya ibada hii na kamilisha ibada yako kwa matoleo. Namba zetu za kutoa sadaka yako ziko hapa hapo kwenye screen yako unaziona. Utatoa sadaka yako kwa namba 0762 153 539, lakini kwa wale wenye Tigo utatoa sadaka yako kwa 0713 70 21 87. Na kwa wale ambao wanahitaji account number yetu ya huduma, unaweza ukatuma message kwa njia ya WhatsApp kwenye namba ambazo unaziona hapo kwenye screen. Wanaweza kukutumia account yetu ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na account yetu ya huduma pia iko hapo kwenye screen yako, ni NMB 22010027 378. They are all on the screen. So kwa wale ambao mko nje ya hapa kwenye ukumbi huu, unaweza kutumia namba hizo kutoa sadaka yako. Na kama sadaka yako kadri siku inavyozidi kwenda, labda utakuwa na special offering, Mungu amefanya kitu kwako na ungetamani kumshukuru Mungu kwa sadaka yako, make sure you give us information ili tusichanganye sadaka hizi na sadaka zako maalum za shukrani na malimbuko yako. Kama utakuwa na limbuko pia au utakuwa na anything special to give, you let us know first. Utamuona mkurugenzi au mama mchungaji, and then they will give you instruction, au mtu wa Mungu pale, alafu atakupa utaratibu.
Bwana asifiwe. Mkurugenzi yuko wapi? Amen. Bwana asifiwe sana. So you can see anyone. All right. You can see anyone, alafu tutaweza ukaona namna ambavyo tunaweza kukuassist kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo. Lakini pia tuna vitabu vyetu hapa ambavyo tumeandika. Viko vitabu vitatu nimekuwa nikivitangaza sasa. Kitabu cha kwanza kinaitwa Jinsi ya Kushinda Nyakati za Mtikisiko wa Kiuchumi. Lakini kitabu kingine kinasema Ndoto Unazoota na Uhalisia Wake. Kingine kinasema Kuutawala Ulimwengu wa Ndoto. Vyote vinauzwa shilingi 10,000, viko pale nje. Make sure you get your copy, kwa sababu sio mara zote unaweza ukapata mtu wa kukuguide unapoota ndoto upate tafsiri iliyo sahihi. Na sio kila mtu anastahili kusikia ndoto yako uliyoota. Ndoto nyingine ni wa capital. Ndoto nyingine ndio mtaji wako. Niwaulize swali. Ikiwa tunaingia makanisani alafu tunaanza kuomba na ghafla kuna wengine walipuka mapepo, na inawezekana ulitoka naye ofisini au ulimuona mstaarabu, maana yake ni kwamba kuna watu wengine unawahadisia ndoto zako na ndani yao kuna pepo zimekaa. Kunapohadisia ndoto yako, kitu chako kinachukuliwa na kinaibiwa pale pale. Likewise kwenye ideas, sio kila mtu anastahili kusikia ideas zako. Make sure you share your idea with the special people that you know they can pray for you or they can pray with you. Amen. Amen. So humu ndani tutakuguide na namna ya kuendea ndoto zako na maisha yako. Make sure you get a copy. Kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Wenzetu pia wameangalia namna ya kufacilitate mambo, wametengeneza t-shirt hizi ni nzuri, zimeandikwa 2023 the year of the spirit, ni form 6, so you can get them nje kule. Naziondoa hapa madhabahuni kwa sababu nisifanye biashara, utazikuta nje kule. Amen. Bwana asifiwe. Kila t-shirt moja inauzwa shilingi 20,000. Ni kwa ajili pia ya baraka na kuangalia namna ambavyo tunaweza kutegemeza kazi hii ambayo tunaifanya. Bwana asifiwe. Geukia nakwambia, hununui nguo tu, unanunua kwenye uwepo wa Mungu na fedha yake inaenda kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. So you can take one or two for your loved ones, the year of the Spirit. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nitoe wito kwa wale ambao wangetamani kusimama na sisi katika hizi siku 12. Please tunawakaribisha sana kwa sababu mzigo ulioko upande wetu ni mkubwa na tunatamani kushare pamoja ili kazi iwe nyepesi kwa mtumishi wa Mungu, aache kuwaza milioni za kulipia ukumbi, akae kuwaza kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Jana niliwaambia hapa our budget is roughly to 70 something thousand, I mean million. Kwa hiyo see how you can do it, kwa sababu ukumbi tu peke yake ni going to the 30 million for 12 days this hall. So see what you can do kwa ajili ya kusimama pamoja na sisi. Kuna hizi PA sounds, we are going live kwenye screen mbalimbali, kwenye television, kwenye channel zetu za mitandao ya kijamii. We are facilitating a lot of things ili na wenzetu walioko huko waweze kufaidika. Kazi ya Mungu inaweza kufanyika, lakini Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Ni rahisi kumwambia mtumishi, kwa nini usingeingia na Inscompontinco TV? They don't understand the language of faith. They understand the language of money. So we would love to expand and do a lot of things. Na ndio maana tunaomba. Mtu mwingine anaweza kusema, kwa nini unaomba mafanikio? Because injili haienezwi kwa maombi peke yake. Injili inaenezwa pia kwa facilitations of finance. Umeona hapa tulipo? This is money. Not just prayer, money. So we want Christians to have power of finance. Tunatamani wale ambao mnaamini injili tunayohubiri muwe na nguvu ya fedha pia. Ili tukisema tunaenda sehemu fulani, we are putting money there and things are done. Amina. I pray for you. Mwaka huu kila utakapoweka mbegu ukavune kwa jina la Yesu. Kila utakapoweka capital kwenye biashara zako ukaione faida kwa jina la Yesu. Usiwe na hasara, ili kwa faida zako mtumikie Mungu pia. Mungu akupe hela ya kumtumikia. Ninakuombea mimi, Mungu akupe hela ya kumtumikia. Nakuombea tena, Mungu akupe hela ya kumtumikia. Na wakati unakuja kutoa, huo unatoa kama mlevi, yani mlevi anavyowanunulia pombe washikaji zake. Huwazi.
Why? Because God has blessed you. May God bless you in the name of Jesus. Mgeukie nakwambia mimi kwa kweli Mungu tu anibariki na hela, anibariki tu. Mimi sivungi. Yaani mimi ni mmoja wa wachungaji ambao sitakwambia hivi unajua mambo ya mimi nakwambia mwanangu ubarikiwe uwe na hela ili kazi ya Mungu ipate kutendeka. Bwana asifiwe. Simama juu na sadaka yako sasa. Na wale ambao mko kwa njia ya mtandao pia you can send your offering now. Nyanyua sadaka yako juu. Sema Bwana Yesu asante kwa upendo wako. Asante kwa kunipendelea. Asante kwa kuniamini. Asante kwa kunijaza maarifa yako. Asante kwa kunipa nuru. Asante kwa kuwa mwezi wa pili wa mwaka huu umeshaisha. Umeshakuwa mwepesi. Asante Bwana Yesu kwa kunipa ushindi mwaka mzima. Kila Jumatatu yangu imebarikiwa. Kila Jumanne yangu imebarikiwa. Kila Jumatano yangu imebarikiwa. Kila Alhamisi yangu imebarikiwa. Kila Ijumaa yangu imebarikiwa. Kila Jumamosi yangu imebarikiwa. Katika jina la Yesu. Nimebarikiwa ninapoingia, nimebarikiwa ninapotoka. Nimebarikiwa nikikaa, nimebarikiwa nikiinuka. Kila ninachogusa mwaka huu kimebarikiwa kwa jina la Yesu. Mungu ukazisikie sadaka zangu, ukayajibu maombi yangu, uzikumbuke sadaka zangu na ukajibu dhiki zangu. Uniletee msaada kutoka patakatifu pako kwa jina la Yesu. Amen. Kaa nikupe prayer point ya kesho, alafu ukimaliza utaweka sadaka yako madhabahuni. Geukia nakwambia usiondoke na sadaka yako, uweke sadaka madhabahuni. Ni uhuni kuondoka na sadaka. Sasa nimejisahau jamani, aya ni mimi sijui nitakumbuka. Prayer point yetu ya kesho. Prayer point yetu ya kesho inatoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Jana tuliomba tukasema iwe nuru, si ndio? Kesho tunaomba Mungu atupe nuru ndani ya macho. Yaani hata kama kuna giza tuone sisi wakati wengine wako gizani. Ndio maombi yetu ya kesho. Kuona nyakati za giza. That's the key. Kuona nyakati za giza kwa nuru iliyoko ndani ya macho. Kwa hiyo hii sio nuru iliyoko nje, ni nuru iliyoko ndani ya macho sasa. Kwa nini tunatakiwa kuona wakati wa giza? Kesho nitakudadavulia vizuri. Lakini kwa kukupa dondoo tu, tunatakiwa tuone wakati wa giza kwa sababu iko hivi. Isaya anasema, Mungu anasema hivi, mimi Mungu nitakufunulia hazina zilizoko wapi? So kuna nyakati giza ni necessary ili Mungu awafiche waovu ili sisi tuone hazina. You get the point? Kuna nyakati giza ndio option ya Mungu kuwatolea watoto wake. So we need to have our personal lights in our eyes. Tafsiri nyepesi nyingine ni hii. Kulipokuwa na changamoto, wakati wengine wote wanaona changamoto, nyakati hizo mwaka huu Mungu akupe wewe kuiona fursa ndani ya changamoto. Ndio maombi yetu ya kesho. Waefeso sura ya kwanza
18.
mstari anzia wa 17 sasa.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima.
Unaona anaomba maroho tu hapo. Huu ni mwaka wa nini? Wa roho. Kwa kuna wakati kinachofanya kazi ni maroho tu. Na huu ndio mwaka wenyewe. Huu mwaka aliye na mganga mkubwa ndo anatoboa. Wazungu washakwambia huku mwaka utakuwa mgumu. Ukishaona wazungu wanakwambia mwaka utakuwa mgumu, manake they have an agenda. Be smart. When they say it's going to be hard year financially, ujue wana agenda yao, wanaitengeneza, wanaiseti ili mzigo wao upite, alafu sisi tunapumbazwa na vyombo vya habari kwamba mambo ni magumu. Sikiliza. Sikiliza. Mtu hataishi bali kwa kila. Kwa hiyo hajasema mtu hataishi kwa BBC, bali kwa kila. CNN wamesema mwaka utakuwa mgumu, lakini neno linasemaje? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
So kuona wakati mwaka unakuwa mgumu, we have to see. When there is darkness, we have to see. Wakati wengine wote wanaiona bahari, Musa anatakiwa aione njia. Tomorrow. Kesho ndio tomorrow na tomorrow ndio ntondo.
Tutaona. Mgeukie nikwambie mwaka huu. Hey. Walichelewa kuniloga. Wangeniloga mwaka jana. Haleluya. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Maana yake kuna vitu vinatakiwa vifunuliwe. You things that are done by revelation. Maana yake hapo akili imekaa pembeni, shule imekaa pembeni, but revelation brought by the Spirit. Liufunuo linakuja. Pa! Kama Nuhu, wakati kuna gharika, Nuhu amepata ufunuo, kasikia jenga safina. You see what others don't see. Maombi ya kesho hayo. Kwa ukianza mfungo lako asubuhi, kaza mwanangu, hata kama mfungo una tight sana, kaza. Kaza, kaza, mimi nakwambia kaza. Mgeukie nakwambia kaza best, kaza. Kaza mpaka kieleweke, hautakufa. Haufi kwa kukaa na njaa masaa 12, haufi. Acha kujihurumia sana. Mtumishi njaa inauma, inauma. Kaza mwanangu, kaza, kaza. Kwenye dini nyingine vitoto vya darasa la pili vinafunga. Vitoto vya darasa la tatu vinafunga. Wewe ndio mama lizima unapakia, tunapakia. Ndio maana mambo yako magumu hivyo. Mgeukie nakwambia kaza. Acha kujihurumia sana. Kwa hiyo anasema Mungu awape ninyi hekima na ufunuo. Alafu mstari wa 18 sasa hapo. Twende.
Macho ya mioyo yenu, ya mioyo yenu.
Macho ya nini? Kwa wakati wengine hawaoni na gololi, wewe unaona na moyo. See you tomorrow. Mungu awabariki. I love you people. Msiache kutuombea, msiache kutegemeza kwa jina la Yesu. Karibu toe sadaka yako.